Tunaelewana? La kwanza ni sadaka tijaria, basi na hii mimi nikaisuna hivyo. Tumeelewana? Kwa hiyo ndugu zanguni, jana aliniambia ndugu yangu Jongo, kaka una nini unampa huyu atakwenda kufanya maasi. Nikamwambia haendi kufanya, akaniambia atakwenda kufanya. Ndugu zangu msiende kufanyia maasi. Mwende basi mkarekebishe hapo kwenye nini? Hapo kwenye matatizo twende tukafanya nini? Tukaongeze nguvu. Mpaka leo kanambia tumetoka Gonge kwa kaka leo hapa hao waliowasaidia, kaambia kaka hawafanyi hicho unachosema. Akasema wanakwenda kununua pila hawa. Lakini sasa tufanyeje? Mtu kafungukia nyumba. Nyumba imeanguka, sio? Tunaiona imeanguka. Tusimsaidie hela ya fundi kwa sababu ataenda kununua pila. Atanunua pila 2000, sawa 3000 atabakisha, atafanyia kitu, sio? Lakini kwa hapa Ndagoni sidhani. Kuna mtu ananunua pila hapa? Hakuna. Pila Jongo ndo anajua, mimi sijui pila. Sababu nikisema nitafika Manywaga, nitafika wapi, nitafika wapi, muda utakuwa ni mrefu na watu wanaweza wakakaa sana, sio? Kwa hiyo niwashukuru ndugu zangu kwa kutenga muda na kusafiri angalau kutoka nyumbani, kutoka kwenye kitongoji kufika mpaka hapa kijijini. Ya tatu, tuombe radhi kwa kuchelewa. Tulianzia huko Gonge. Gonge kule kumetokea matatizo makubwa, lakini kuna wenzetu wengine walikuwa sio wa kweli. Wamekuja watu wengi pale. Sasa unamuuliza wewe nyumba yako imepata shida gani? Anasema mimi nyumba yangu imeanguka kabisa. Tunakwenda nyumba haijaanguka wala haijapata athari yoyote. Lakini kaja kwenye kikao na yeye anasema jamani, na mimi nimepata shida. Kwa hiyo ilibidi tutumie muda mrefu kidogo ili kwenda kujihakikishia sisi wenyewe. Kwa hiyo mtatuia radhi kwa kuchelewa. Wazee wangu, baada ya utangulizi huo, mimi niwashukuru, lakini niwape pole kwa madhira na madhara yaliyojitokeza kutokana na upepo wa kimbunga Hidaya. Na huu ni msiba, na sisi ni wajibu tunapopata na misiba kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya yote ni ya Mwenyezi Mungu na sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu, sio? Na kwake kuna siku moja tutafanya nini? Tutarejea. Kwa sababu hakuna mtu aliomba upepo uje, sio? Ni jambo la dharura, ni jambo la msiba. Wazee wangu, ndugu zangu, kikao chetu ni kifupi sana. Mimi leo nimekuja kuwaona, nimekuja kuwapa pole, lakini nimekuja kuwafikishia salamu ambazo nimepewa na viongozi wetu. Niwafikishie salamu za kwanza kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anawapa pole sana. Pokeeni pole za Mheshimiwa Rais tafadhali. Mheshimiwa Rais anafahamu yaliyotokea Mafia, taarifa zote anazo za Mafia kwa takwimu, japokuwa zile takwimu tunaendelea kuzifanya nini, kuziboresha, kwa sababu kama hivyo mlivyosikia Gonge huko, kuna mtu akasema nyumba yake imeanguka, tumekwenda pale, kumbe nyumba ameangusha yeye mwenyewe. Unaona, anajenga ukuta mmoja mmoja, alafu anasema leo nyumba imeanguka. Kwa hiyo zile ni za kuboresha sasa. Tumeelewana eh? Lakini kimsingi pokeeni salamu za Mheshimiwa Rais za kuwapa pole, makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu. Kama kuna watu waliangalia runinga jana au mlipata kusikia ile taarifa aliyokuwa anawasilisha bungeni jana Waziri Mkuu, 70% ya taarifa ile ilikuwa inazungumzia habari za wapi? Za Mafia. 70% imezungumza kidogo habari za Mtwara, Mtwara mjini, Mikindani pamoja na Mtwara vijijini. Imezungumza habari za Kilwa, Lindi, imezungumza habari za Rufiji, imezungumza habari za Kibiti, imezungumza habari za Ifakara, Morogoro. Lakini 70% ya ile taarifa ya athari ya upepo ule ilikuwa inazungumzia wapi? Mafia. Na vile vile taarifa ile ilikuwa inatoa mwanga wapi tunakoelekea, kwamba serikali yenu au serikali yetu kitu gani itafanya kwa waathirika, au sivyo ndugu zangu? Kwa hiyo naomba mpokee salamu za pole kwa viongozi wetu hao wa chama pamoja na serikali. Lakini pokeeni salamu za pole kutoka kwenu, kwangu mimi mwenyewe binafsi, kama ndugu yenu, kama jamaa yenu, kama mwakilishi wenu, lakini kama mtumishi wenu, ambao mimi ndo mmenituma kuwa kiungo baina yenu nyinyi na nini na serikali, sio? Maana mimi ni daraja baina yenu na serikali, kwa sababu tusingeweza kutoka sote Mafia hapa tukaenda bungeni, inawezekana? Hatusingeweza kutoka sote hapa tukawa tunatembea katika kila wizara, sisi tunataka shule, tunataka nyumba, tunataka hiki, tunataka hiki. Ingewezekana?
Kwa niaba yenu mimi ndio ambaye ninafikisha matatizo yenu yote. Kwa hiyo mimi ndugu zanguni nimekuja kuwapa pole ya kwangu mimi mwenyewe binafsi, unaona, kama ndugu yenu, lakini nimekuja kuwapa pole kama mtumishi wenu. Na haya madhira na madhara, taarifa zake ndugu zanguni nitahakikisha kwamba zinafika, lakini nitahakikisha kwamba taarifa hizi zinafika zikiwa sahihi. Tunaelewana? Na ndio kwa maana maeneo mengine inabidi nitembee mimi mwenyewe nione. Hapa tulishuka hapa tukaenda mpaka bondeni kule kwa bwana nani kule? Bwana Mbao. Nimekwenda kuona. Yupo hapa mzee Mbao? Hayupo eh? Yupo. Nimefika kaka kwenye nyumba kule. Nimeona nyumba imezuliwa, nimemkuta mama pale anafuafua nguo. Pole. Sawa eh? Na huo ndio wajibu wetu sisi viongozi, ndugu zetu wale tunaowaongoza wanapopata madhira, wanapopata madhara, kuwa karibu nao. Kwa ndugu zangu, ni msiba huu ni wa kwetu sote. Mimi ni ndugu yenu, mimi ni jamaa yenu, ni msiba wetu sote. Sio kwamba matatizo haya yametukuta sisi tu hapa Ndagoni. Hata mimi ukifika nyumbani pale Dongo, nyumba yangu imeangukiwa na mnazi. Sawa, ile nyumba aliyokuwa anaishi marehemu mama ile mpaka leo hii paa halipo wala hatulijui liko wapi. Haipo kabisa, hakuna kipande kimoja cha mbao, hakuna kipande cha bati. Yaani sijui liko kwenda ni wapi. Yaani pako wazi kabisa. Kwa hiyo madhira na madhara ndugu zanguni ni ya kwetu sote. Ni wakati mwafaka sasa wa kupeana faraja. Kwa hiyo leo nikuja tu kuwapa neno la faraja. Nikuja kuwapa neno la pole kutoka kwangu, lakini kutoka kwa viongozi wenu wa serikali. Tunatambua ukubwa wa tatizo hili, tunatambua ugumu ambao mnapitia sasa hivi, lakini niwaambie mimi na nyinyi tuko pamoja. Iwe jua iwe mvua, tuko pamoja. Uwe mchana uwe usiku, tuko pamoja. Iwe furaha iwe majonzi, tuko pamoja. Kwa hiyo naomba muendelee kuwa wastahamilifu, muendelee kuwa watulivu wakati serikali inalichakata jambo hili. Sio kama nafahamika vizuri? Kwa hiyo ndio kubwa tu nilokuja nalo wazee wangu. Unaona? Tunapopata misiba sisi ni wakati tu wa kufarijiana na kupeana pole. Nimefahamika vizuri eh? Ehe. Sasa baada ya kusema hayo, ndugu zangu, ni mimi ndo mbunge wenu. Sawa? Na nitaendelea kuwa mbunge wenu mpaka nyinyi wenyewe mtakaposema basi. Tumeelewana? Na Mungu atakaposema basi, sio kwa mtu kusema. Maana kuna watu wanasema hatumtaki, hatufai, sio na nini. Lakini huyo ni mtu, sio nyinyi. Tumeelewana? Kwa hiyo mimi ndio mbunge wenu mpaka nyinyi mtakaposema basi, au siku Mungu akisema bwana sasa basi. Sawa? Aidha kwa kufa au kwa kusema nyinyi wenyewe kwamba bwana sasa imetosha. Na mtaniambia tu. Tumeelewana? Nyinyi mtakapotaka kusema basi mtaniambia mimi kwamba bwana sasa tunaona tumepata mtu mwingine tunadhani atatusaidia zaidi. Na mimi nitakuwa sina kipingamizi kwa sababu mnaamua si nyinyi. Sio kama naeleweka vizuri? Kwa hiyo mimi ndugu yenu, kiongozi wenu, mtumishi wenu, mimi leo nimekuja kuwapa pole, lakini nilisema. Nilisemaje? Nilisema siwezi kuja kuwapa pole mikono mitupu. Sio naeleweka vizuri? Najua taratibu za kiserikali zinaendelea, sio? Lakini mimi nimesema kwa ndugu zangu, madhira na madhara haya waliopata, hii sehemu ya mishahara yangu hii kuna umuhimu wa kumega na kujinyima, angalau na wao nifanye nini? Niwafikie. Kwa ndugu zanguni, leo mimi nimesema siwezi kufanya kila kitu, siwezi kufika kila sehemu, sio? Lakini angalau kidogo kile nilichokuwa nacho niweze angalau kila mtu kumpa pole. Na nisingeweza kufika katika nyumba ya kila mtu, nikasema tukusanyane kama hivi, angalau nikiongea niongee na watu kwa pamoja. Naeleweka vizuri eh? Ndugu zangu, ni athari ni kubwa. Mti huu nadhani umeanguka na upepo eh? Si ndio? Mkiziangalia hizo barabara zetu huko karibu nyingi sana sasa hivi hazipitiki. Zimekatika, zimejaa maji na vitu kama hivyo, sio? Ukienda kwenye mashule yetu mengine yamezuliwa na upepo. Ukienda kwenye maeneo yetu ya kutolea huduma za afya, vituo vyetu vya afya, zahanati, mpaka hospitali yetu ya wilaya imepata athari kubwa, sio? Hivi tunavyozungumza mpaka leo huku vijijini umeme hakuna. Tunaelewana? Kwa hiyo athari ni kubwa, athari zimefika katika kila